Ukweli ni kwamba Simba Sport Club bado wapo kwenye mchakato wa kusaka kocha mwingine mpya kabisa. Pasi na shaka tunaamini Juma Ramadhani Mgunda ameweza kufiti vizuri na anafanya vizuri sana kwa kuwa tayari tunaona michezo aliyoiongoza takribani michezo minne na ameweza kufanikiwa hapo basi kushinda michezo takribani mitatu, lakini pia tukijumlisha na kirafiki siku ya jana basi pia ameendelea kufanya vizuri. Niseme tu pongezi kwake. Lakini hatujaishia hapo, nipo na taarifa kuhusiana na Simba, kitu ambacho wanakifanya sasa hivi. Unaambiwa kwamba nyie Simba ni hatari, wanaamua kushusha kocha la dunia. Inataarifiwa kuwa klabu ya Simba imefikia makubaliano na kocha wa Vipers Mbrazili Robertinho Oliveira na atajiunga na Lunyasi Januari 23. Pia ataongozana na msaidizi wake Marcelo Cardoso pamoja na kocha wa makipa, huku Adel Zrane atarejea kuwa kocha wa viungo. Kocha huyo amekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya kikosi cha Vipers. Sasa Simba hiyo Januari itakuwa ni moto, anaondoka na mchezaji aliyekuwa pale Vipers, namzungumzia Cesar Manzoki, lakini pia wameamua kumbeba mazima kocha ambaye ni Brazil, namzungumzia Robertinho Oliveira anajiunga basi na Simba Sport Club Januari 23, na yule kipenzi cha kocha, kipenzi cha wanasimba Adel Zrane, na yeye anatarajiwa kurudi ndani ya Msimbazi kuendelea na kazi yake ambayo alikuwa akiifanya. Hicho ndicho kitu ambacho basi nimeona sio vibaya kama utakifahamu, nikaona nikusogezee hapa wewe ambao unaifuatilia Dream Online TV. Tarajia mwana Msimbazi, save the date ni Januari 23, miezi mitatu kutoka sasa. Nakwambia tu save the date kutokea pale Vipers, save the date kumpokea Robertinho Oliveira ndani ya Msimbazi. Sina la kusema wala sina la zaidi. Dropisha komenti yako niambie vipi, kweli ni kocha la dunia ama imekaa vipi? Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV. Nikwambie tu kwamba tunakupenda.